Nikashukuru Mungu tu, nikasifu na kumshukuru Mungu, na kweli Roho akashuka, nikafunga maombi yangu nikamaliza. Nikawa nimeshasahau kabisa kile kitu, nikapiga tu simu nyumbani, nikamwambia matokeo yametoka, lakini kuna moja iko incomplete. Mama nimemwambia akaanza kunicheka. Ah, wewe usijali umefaulu. Nikasema sawa basi, nikawa nimesahau. Ikaenda kama wiki mbili, baadaye matokeo kuja sasa mimi yamekuja kutoka, mimi hata sina habari kwamba yale matokeo yametoka. Kumbe lile somo walikosea kupanga. Katika kupanga yule ambaye kuna wanafunzi wengine ambao hawakuwepo, waliacha masomo, kwa hiyo unakuta walimu walijaziwa maksi za kwangu, mtu ambaye hakufanya mtihani. Kwa hiyo mwalimu alikuja kupanga tena, ikaja nikapata B+.
Amen.
Ile somo wamechukua wanafunzi karibu robo tatu ya darasa wamekamatwa, lakini Mungu ameninyakua, nimetoka na B+. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Haleluya.
Basi namshukuru Mungu, mbarikiwe na muwe na imani.
Jamani.
Kila mmoja atatoka hapa
Huyu mama huyu mwacheni aseme. Huyu mama ni ushuhuda mkubwa wa madhabahu hii. Huyu ndio tunayesemaga alikuja na 500, yani anakuja kutafuta kwenda kwa TB Joshua, kwenye akaunti yake kuna 20,000 huyu mama huyu. Lakini leo ana BMW. Leo huyu alikuwa ni mwalimu tu wa kawaida. Leo huyu ni afisa elimu wilaya ya Hai.
Wow.
Afisa elimu wilaya ya Hai. Huyu mama unapomwona sasa hivi sio tu Japani, huyu mama anakwenda mbali sana. Na alipokwenda tu ile kukanyaga Hai kwa mara ya kwanza, Mungu alimpeleka kaenda kakaa uchochoroni kabisa kwenye nyumba za Uswahilini. Kumbe Mungu kila sehemu anapokupeleka Mungu acha kukataa. Yaani ukitii maelekezo ya Mungu kuna kitu Mungu anataka kufanya. Huyu mama alienda akakaa Uswahilini, kumbe kuna mtu kule Uswahilini anatakiwa kuponywa. Mtu anataka kujinyonga huko, maisha yamekataa, familia imetupwa, baba amekimbia familia. Lakini alipokwenda huyu mama akaibeba ile familia, akaanza kuwaambia kwa nini hamjaenda shule? Ah, hatuna uniform, hatuna nini. Na yeye ni afisa elimu, ikabidi awarudishe watoto shule. Wakati anafanya mchakato huo, usifikirie shetani anafurahi. Akapata ajali mbaya, anaenda kuwanunulia uniform watoto wale washonee yeye mwenyewe kwa mkono wake. Akapata ajali, lakini hakuacha. Akasema mimi ninamtumikia Mungu, hao watoto lazima warudi shule, hii familia lazima itulie. Baada ya muda watoto wale wakarudi shule, baba wa watoto akarudi na yeye nyumbani baada ya kuomba na yule mama. Huyu mama alisimama naye, baba alirudi nyumbani. Baba aliporudi akajieleza, akasema nilitaka kujiua kwa sababu familia imenishinda, hela ya kula sina, maisha magumu, nilienda kujiua. Lakini kwa maombi alifanya nini? Baada ya kurudi haikuishia hapo. Wale maskini walikuwa wanakaa chumba kimoja, mama akaungana nao kuomba maombi, omba maombi, omba maombi, omba maombi. Mungu akafungua milango, yule baba kwenda kwenye machimbo, mambo yakatiki tatu, akapata mamilioni ya hela, akajenga nyumba, executive house.
Executive house. Yes. Alinunua gari.
Ule masikini alitaka kujiua, sasa hivi ana
Alinunua gari na watoto wake sasa hivi wa kwanza yuko sekondari, wa pili nampeleka na mama sekondari.
Hallelujah.
Nimeshajenga wazo kwamba nikienda dukani nitafanya hivi na hivi na hivi, lakini biashara zangu hazikuweza kufanikiwa. Sasa katika kuhangaika huku na huku, nilipoingia madhabahu niliwakuta wachungaji hao walioko hapo na baadhi yenu nyie, mmojawapo ukiwa wewe. Sasa katika maombi tuliokuwa tunafanya, mimi sikuapply kazi wala sikuongea na mtu kwamba natafuta kazi. Mimi nilipigiwa simu tu kwamba Steve, unatakiwa uje huku uje ufanye kazi Kenya, na kazi yenyewe utakuja kuwa kama area manager kwa sababu wewe una experience ya supermarket.
Shangilie Bwana Yesu.
Basi baada ya hapo nikatumiwa tiketi ya ndege, nikaenda siku hiyo hiyo kwenye interview nilipopigiwa simu usiku, na nikaingia alfajiri sana Kenya, nikafanya interview na walionifanyisha interview walikuwa directors, walikuwa so impressed na tukakubaliana kila kitu, mshahara, na nikapewa na gari ya kazi na nikapewa na flat huko huko Kenya.
Haleluya.
Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikaja nikajiandaa kidogo and then nikarudi tena Kenya na nikaanza kazi. Sasa nimefanya kazi almost 2 years. Ni kama mwaka mmoja na miezi 6 hivi. Nilikuwa Kenya. Sasa baada ya kufanya kazi, contract ilikuwa inakuwa ni ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja kuisha, nilivyoongea na boss wangu kwamba mimi naona contract imeisha, napaswa kurudi wapi? Dar es Salaam. Sababu siwezi kuendelea kuwa huko wakati contract haijawa renewed. Akaniambia hapana, mimi Steve sihitaji ku renew contract yako wewe. Wewe unaeleweka wewe.
Shangilie
Basi baada ya hapo nikaendelea kufanya. Nimefanya kazi 6 months. Hakuna shida, hakuna problem. Client niliyokuwa nafanya naye kazi akawa amenikubali vibaya sana. Na kazi zangu nilikuwa nafanya mjini Nairobi na nje ya Nairobi. Yeah. Sasa baada ya muda fulani wale jamaa wakaniambia, wakaniita tu tena ofisini. Sasa madirector wote watatu walikuwepo. Sababu kampuni yetu kuna hii hapa, Hipora, hii ndio kampuni mama. Alafu mimi kampuni ndio kwa naifanyia kazi ilikuwa inaitwa RMS, Retail Management Solutions. Hii hapa ni Hipora, ni mambo ya, kuna mambo ya security na mambo ya retail na mambo ya kupokea pokea mizigo, vitu kama hivyo. Basi nikaitwa na hao wakubwa. Walivyoniita wakaniambia, Steve, tuna wazo tofauti na labda na wewe unakufikiria. Naambia wazo gani? Naambia unaonaje tukirudisha TZ? Yaani nirudi Tanzania huko.
kwa mkeo.
Nikasema hii bahati imekuja tena. Ibidi niwasiliane na mama, nikamwambia halo, mimi narudi.
Haleluya.
Lakini hakujua nitarudi lini. Hiyo ilianza mwezi wa 5. Na nilivyorudi huku, niliwaambia kule nilienda kama area manager, lakini nimerudi huku nimekuwa country manager. Na hivi leo ndio nilikuwa na ripoti kazini. Mimi nimetokea kazini, nimepitia sehemu kuwajua watu ambao nitakuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa aliyonitendea katika maisha yangu. Kwa hiyo na hii inatufundisha kwamba sio watu wa kukata tamaa, kwa sababu huwezi kujua kinachokuja mbele yako. Sawa, mimi nitakuwepo hapa jamani, wale ambao wana uwezo, ambao wanaweza wakafanya kazi ngumu, kama mna makaratasi yenu mnaweza mkanipatie.
Madhabahu oye! Madhabahu oye! Wale watoto wa madhabahu watakula mema ya nchi. Kwa sababu mnaweza. Lakini kabla hatujasema sisi, hebu tumpe mama naye tusikie sauti yake. Huyu ni mke wake jamani. Ndio beautiful wife. Na ndio aliyemleta huyo. Unajua mke mwema anamuongoza mume wake kwa nani? Kwa Yesu. Wanawake wengi wamekuwa wakisemaje, mwache atajua mwenyewe, mwache atajua mwenyewe wapi? Shauri lake wapi? Unapoona matatizo ndani ya nyumba yameingia, mwanamke unakuwa mjanja. Wewe unatafuta wapi naweza nikapata jawabu. Wanaume wengi kwa kweli, samani, wengi wanakuwa ni wepesi wa kuchanganyikiwa. Lakini sisi wanawake waga ving'ang'anizi. Haleluya. Wanawake huwa ving'ang'anizi. Huyu mama ndiye aliyemleta mume wake. Akamwambia jamani, nenda kule kwa wengine wananitaga mama mdogo wao ni watoto wa damu. Nenda kule, nenda kule, nenda. Lakini kweli akaja akamleta. Alipomleta akamwacha, akamwambia jamani, haya mdili naye huyo, mimi huyo Sitaki kusikiliza. Lakini leo tunazungumzia mume alikuwa Nairobi na kazi nzuri, sio kazi mbaya. Huyu dada naye kishapanda ndege kaenda Nairobi. Karudi kutoka Nairobi kaja. Leo Mungu amemrudishia mume wake. Kwamba si vyema watu wakakaa separate. Ngoja niwarudishie huko kwa Tanzania pia kuna kazi hii. Nendeni mkakae pamoja. Together tunawakilisha. Hebu tusikie unajisikiaje mama?
Jamani, kwanza kabisa nataka nimtambulishe mume wangu mpendwa Handsome Steve. Mimi namshukuru sana Mungu kwa mambo mengi aliyoyafanya. Tumepitia mambo mengi sana sana. Kwanza mume wangu tu kuacha kazi. Alikuwa ameanza kuniambia, bwana mimi nataka kuacha kazi. Kuna hivi na hivi na hivi. Nikamwambia vumilia mume wangu. Akavumilia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivyo hivyo. Tena akaongea, siku hiyo akaongea kwa jazba. Nikasema subiri nirudi. Niliporudi nikamwangalia kwanza, nikamwambia tuende kwanza Masaki. Tukaenda Masaki. Tulipopima pressure juu. Nikamwambia kazi na mume wangu atakufa. Nikamwambia iache. Kweli akaresign. Kumbe Mungu alikuwa na njia nyingine. Na alipofika kwa watumishi walimwambia hivi, tena ulikosea, ila Mungu ataenda kufanya kazi na utafanya, watakuita bila kuomba. Na kweli walichoongea ndicho kilichotokea. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niwaambie kwamba tuwe tunasikiliza wanalotuambia watumishi, sio wao wanaosema, ni Yesu anaongea kupitia wao, kwa sababu hatuwezi kumuona Yesu akaja akasimama hivi. Kwa hiyo Yesu amepitia kwa watumishi. Kwa hiyo ndio hicho sana sana mimi nitasema ametenda maajabu siwezi kueleza. Mimi
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Asante sana. Mtumishi hapa na neno, sema na wewe neno kidogo juu ya watumishi wako. Tumefurahi kukuona Steve. Pale mkwe umuani, lakini inabidi tukizunguzungu.
Mbali kama Debora.
We. Anakaa mbali.
Haleluya. Bwana anasemaga Debora.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ni furaha. Haleluya. Kwa maana ya kwamba mmesikia kwamba Bwana amemleta tena Tanzania. Haleluya. Na sio kwamba amemleta tu Tanzania, amemleta Tanzania na kumpa Tanzania yote mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Uhimidiwe Baba yangu, uhimidiwe, uabudiwe Tunabaki tunamshangaa huyu Bwana Yesu. Ni wewe tu kufungua moyo wako, kusikiliza neno la Mungu linasemaje, kusimama mahali hapa na kuomba kwa bidii. Haleluya. Na kuachilia moyo wako mbele ya Baba, na kama anavyosema kwamba kuacha dhambi, hilo ndio agano kubwa, kwamba unapoingia hapa, hebu acha dhambi, alafu simama na Yesu, utashuhudia kama wanavyoshuhudia hapa. Mambo mengi tu Mungu ametenda, mambo makubwa sana Mungu ametenda, na sio kwa hawa tu, kwa watu mbalimbali. Amen. Basi hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda zote hizi. Mwambie Bwana Yesu, nakurudishia sifa na utukufu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya shuhuda zote hizi Baba. Ni wewe umezifanya Baba, Baba, na sisi tunajionyesha mbele zako. Tunaenda kuangalia somo kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye maombi. Tuangalie andiko tutakaloingia nalo kwenye maombi jioni ya leo. Somo letu linasema hivi: Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu tena zaidi ya Mungu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Wangapi wanaamini kabisa kwamba mimi Mungu akiwa upande wangu hakuna kitu chochote kitakachonibabaisha? Ni kweli? Lakini kikija kidogo unaanza tena kuingia hofu. Unatakiwa moyo wako uamini kabisa kwamba Mungu akiwa upande wangu hakuna nguvu nyingine itakayonibabaisha. Kuja sio kwamba hazitakuja, zitakuja, lakini hazitanibabaisha. Kwa sababu ninamjua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hiyo nguvu inayofanya nini? Inayokuja. Aliye ndani yako wewe ni mkubwa kuliko hiyo nguvu inayofanya nini? Inayokuja. Haleluya. Haleluya. Haijalishi inakuja kwa kituko gani. Ukiwa umejifungia ndani ya nyumba kama hivi, simba akiwa pale nje, unaweza hata ukatoka wewe ukaenda kumfuata simba nje badala ya yeye simba kukufuata ndani. Kwa nini? Hofu. Maana ataunguruma huko. Ile muungurumo wake unaona kama anabeba kibanda hiki. Yaani unaona kama anabeba nyumba, kumbe ni ngurumo tu zile. Unasahau hata kwamba mimi niliyembeba ni mkubwa kuliko hata huyo anayenguruma huko nje. Kwanza mimi naye simba mkubwa, simba wa kabila la Yuda, sio huyo simba anayebabaisha na sauti yake huko nje. Haleluya. Lakini wengi tumekuwa tumejawa hofu ndani ya mioyo yetu. Wengi tumejawa, yani mtu anajiona kabisa anajinenea maneno ambayo hayaendani na vile alivyo, lakini yeye ndivyo anavyojiona. Lakini ukirudi kwa Mungu, Mungu hakuoni kama hivyo unavyojiona wewe. Haleluya. Wengi tumewapa nafasi adui zetu kwamba huyu adui yangu yeye ana nguvu kuliko mimi. Haleluya. Yaani yule nakwambia mbaya yule, yani yule mbaya. Yule akisema neno yule amesema. Sawa aseme, lakini wewe una neno kubwa. Haleluya. Yaani yule akizamiria jambo tumekwisha. Watu wanatangaza tumekwisha. Na kweli mnakwisha. Kwa sababu si mmeshajiona mmekwisha. Na kweli lazima uishe. Unasahau kwamba umebeba nguvu kubwa. Umebeba mamlaka kubwa. Jamani, Yesu alipokuwa anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hivi unajua kumkanyaga nyoka? Ni nani apite nyoka hapa? Nyinyi wote mtakimbia nje. Haleluya. Lakini yeye alisemaje? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na hizo nguvu za nini? Nguvu za ushirikina, nguvu za uchawi, zote tumepewa kuzikanyaga. Lakini leo hapa tukisikia watu wanaanza kufanya nini? Kutetemeka. Haleluya. Lakini laiti tungejua kwamba sisi nguvu tuliyokuwa nayo ni zaidi ya mchawi. Hebu angalia, mtumishi hapa ametoa ushuhuda ya huyo baba mchawi. Huyo mchawi ni mchawi anayeheshimika kijijini pote. Haleluya. Akinyosha kidole hivi, wewe lazima kama una cha kwenda kupeleka cha kumlipa yule baba, lazima ujijue tu kabisa kwamba unafanya nini, unaondoka. Haleluya. Akisema neno lake watu wana kijiji kizima yani kinamheshimu. Ina maana huyo kijijini anaheshimiwa. Akasema amejiundia na wazee na yeye ana wazee 24 wa kumzunguka tu pale. Haleluya. Anao na yeye wenye uhai wanne wanamzunguka tu pale. Haleluya. Haleluya. Lakini kumbe ndani yake hakuna kitu. Wale watu waliokwenda pale jamani, tunaambiwa hawakuwa na silaha za marungu. Walibeba rungu mtumishi? Walibeba panga? Walibeba mshale? Au walienda na mashine gani? Anasema walikwenda wakiwa wamebeba Silaha ambayo tunaiamini kuliko silaha zote duniani. Haleluya. Na walipofika pale, jamaa akajaribu kutaka kujihami kwa silaha zake ambazo na yeye sio kwamba alikuwa anajihami kwa panga. Hilo panga wao walikuwa wanaliona kama panga, lakini lile panga lilibeba nguvu nyingine ya ziada. Haleluya. Haleluya. Lile panga lilikuwa limebeba nguvu nyingine ya nini? Ya ziada. Lakini sasa ili kudhihirika kwamba Mungu wetu ana nguvu, baada ya kuinua lile panga anasema mkono haukufanya nini? Haukushuka. Kwa sababu gani? Wale walimbeba, yani walibeba jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo walipotamka tu mkono ukafanya nini? Mkono ukaganda kule kule juu. Ile ilikuwa ni kudhihirisha kwamba yule Bwana nguvu yake haingii kwa nguvu ya Yesu. Ni sawa anaheshimika kijiji kizima, ni sawa yuko na wazee 24, lakini hao wazee ni bosheni kwa sababu hawana nguvu yoyote, hawakuweza kumsaidia chochote. Haleluya. Hawakuweza kumsaidia chochote. Lakini katika macho ya damu na nyama watu walikuwa wanamuona yule mtu sio wa kawaida. Nadhani hata walipowaona hao wachungaji wanasema vile, wale watu walitetemeka kwamba hawa wamekwisha, hawa wamekwisha. Wamejua huyu mtu anayeongea naye ni nani. Haleluya. Haleluya. Kumbe huwaga tunajimaliza sisi wenyewe. Yaani tunakuwa tunajimaliza sisi wenyewe kwa sababu hatujui nguvu tuliyoibeba. Hatujui tumebeba mamlaka gani. Hatujui tunapokanyaga tunakanyaga sisi tuna nguvu gani tunayokanyaga. Haleluya. Haleluya. Hatujui hata tunapotembea tuna nini. Na ndio maana sasa unakuta ukiumwa unaingia hofu. Ukiwa umekosa hela unaingia hofu. Kesho huna hela za kuamkia, sijui tutakula nini kesho, tayari ushaingia hofu, wasiwasi, ushaanza kuimba nyimbo zile za majonzi kabisa, zile kabisa. Usinipite popote. Yaani, haleluya. Haleluya. Mawazo yanateka ufahamu wako, yanakuharibu mahusiano yako na Mungu. Shetani anakuletea hofu. Hakupi nyimbo za kuchangamka hata siku moja. Hakupi nyimbo za kumtukuza Mungu hata siku moja. Anakuletea nyimbo zile za kuanza kujihami, unaanza kujihami wewe. Haleluya. Haleluya.